Oparanya na sura ya kuwa deputy president. Rais akuwe Gachagua alafu deputy president akuwe Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wewe uko sure hata hii Kenya tutapata misaada kweli? Na pia Kindiki, nataka nikwambie my brother, panga mikakati. You can make a good president again. 2032, panga mikakati zako vizuri, we will support you. Heshima umefanyia Daktari William Samoei Ruto. Mheshimiwa Kindiki afanyie Wakenya kazi. Kindiki sio mkabila, huyu ni deputy president of the Republic of Kenya. Tusahau kwamba ni anatoka sijui wapi. Huyo ni deputy president wetu, apewe heshima yake. Amekalia kiti cha deputy president. Na pia Kindiki, nataka nikwambie my brother, panga mikakati. You can make a good president again. 2032, panga mikakati zako vizuri, we will support you. Heshima umefanyia Daktari William Samoei Ruto, tutakufanyia hiyo heshima. Lakini mtu asikudanganye kwamba tuko na mtu ambaye sura hakuna ama iko anataka kuwa deputy president kwa sasa. Mwanzo nataka niseme mambo ya kusema kitu cha kupatia deputy president, hakuna story kama hiyo. Deputy president haipatiwani. We don't give, you fight for it. Unatafutia kura, unapatiwa. So jambo la kwanza, watu wa ODM tumewakaribisha kwa hii serikali, na mgeni akija kwako hafiki bedroom, mambo yake anamalizia sitting room. So kama watu wa ODM they are serious about becoming the deputy president, wangojee nafasi inapatikana 2027. Lakini pia wakumbuke hii serikali ya William Samoei Ruto ni 10 bila break. Hii ni pair. So 2032 waanze kujipanga mapema. Hii kiti inatafutwa. Daktari William Samoei Ruto alianza kutafuta hii kiti mwaka wa 2013. 2022 ndio akafika pale mahali hapo. Alafu huyu my former governor Wycliffe Ambetsa Oparanya. These are people ambao nimesema katika jamii ya Mulembe Nation. Lack of a better word, hata ifikiria tu Oparanya na sura ya kuwa deputy president. Tusiende kama anza tuna sura kwanza, appearance tu kwanza. Ana sura ya kuonekana deputy president mahali. Alafu hebu jiulize tu kidogo, kwa bahati mbaya ambayo najua itaifanyika, rais akuwe Gachagua alafu deputy president akuwe Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wewe uko sure hata hii Kenya tutapata misaada kweli? Tutahesabika kama nchi ambayo iko na binadamu? Anyway, tuachane na hiyo story. Nataka to discuss serious issues here now. Wycliffe Ambetsa Oparanya, nataka niseme mambo ya Kakamega County. Amekuwa kama mbunge Butere akamaliza, akakuja governor amemaliza. Ni vizuri pia na SI akubali kuna viongozi wengine ambao wanaweza kuongoza mkoa wa Magharibi. Yeye kibinafsi, nini ambayo amefanyia watu wa Kakamega hatutamsahau nacho. Ameserve Kakamega for 10 good years. Juzi nimemwona kwa kijiji changu cha nyumbani Marakusi pale. Kijiji ambaye hakuwahi kanyaga miaka 10 akiwa gavana. Lakini saa hizi anakuja kutafuta kitu ambacho tunaita sympathy ya wananchi. Akapangisha mama laini, aliodanganya atapatia mia mia, elfu moja moja, baadaye akawapa shilingi mia moja mia moja. So amekuja na ile system kwamba anataka sisi tumuhurumie, ni kana kwamba yeye hana chakula. Na tutasahau akiwa mbunge alioa. Msikize usikize vizuri, akiwa mbunge alioa.
Aliongeza bibi.
Alioa kwanza, wakati aliingia gavana first term akaleta bibi mwingine. Second term mwingine. So saa hizi wakati amekuwa CS, ameoa tena mwingine kutoka Trans Nzoia. So anataka pia atafute mwanamke wa deputy president. Nataka tuambie Wycliffe Ambetsa Oparanya, give us a break on this. Hawa ndio watu wametutatiza na kitu yao ODM Western part of Kenya. So watupatie nafasi Mheshimiwa Kindiki afanyie Wakenya kazi. Kindiki sio mkabila, huyu ni deputy president of the Republic of Kenya. Tusahau kwamba ni anatoka sijui wapi. Huyo ni deputy president wetu, apewe heshima yake. Amekalia kiti cha deputy president. Na pia Kindiki, nataka nikwambie my brother, panga mikakati. You can make a good president again. 2032, panga mikakati zako vizuri, we will support you. Heshima umefanyia Daktari William Samoei Ruto, tutakufanyia hiyo heshima. Lakini mtu asikudanganye kwamba tuko na mtu ambaye sura hakuna ama iko anataka kuwa deputy president kwa sasa. Tafadhali.
ODM wamesema kwa serikali na Mheshimiwa Oburu Odinga alisema kitu wata negotiate presidency hiyo hawataki, presidency ni ya president Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, na wamesema hapa chini, hata Oburu Odinga mwenyewe amesema hata si lazima Oparanya, hata yeye anaweza ingia. Mheshimiwa Oburu Odinga,
Ya watu wa ODM rafiki zangu na support sana. Karibuni katika hii serikali.
Do you think Mheshimiwa Kindiki atafaulu?
Kindiki atafaulu manake ni mchapakazi, ni mtu mtulivu, ni mtu ambaye anapenda kutumiwa na rais. Nataka nielezane watu wa Kenya wale, rais ni mmoja.
Lakini ODM wamejitokeza wamesema wamekujia deputy president. Wamejitokeza wamesema wanataka.
Iko sawa, amekujia deputy president, tunawasupport, lakini wakati tafika next year nataka nyo approve kwamba kwanza wana understand manifesto ya Kenya Kwanza ama wanakuja kuimplement manifesto yao. Maana yake for you to become the deputy president lazima wa implement kile kitu ambacho rais anasema. Hiyo ni kitu cha kwanza. Namba 2, nataka Wakenya tufanye namna hivi. Tulikuwa na rais deputy president ambaye alikuwa mkabila, tukamwimpeach tukamtoa. Sasa hizi tutaweka mtu deputy president kwa sababu yeye ni mtu wa ODM. Tunataka mtu ambaye tayari ni mchapakazi. Nikisema sasa rais anajenga affordable housing. Nikisema sasa hizi SHA inafanya kazi. Jana nimekuwa na rais pale SHA headquarter akilaunch ambulances. Sasa hizi unaweza dial namba yake.
922 na ambulance inakuchukua na kupeleka hospitali na SHA inalipa. Hiyo courtesy of Daktari William. Na wakati na mention Ruto, jua na mention Ruto na Kindiki. That is a pair. Usidilute na maji wewe mzee. Gen Z sijui ya miaka 30 miaka ngapi inaelekea ngapi. Usidilute na wewe mzee tafadhali wa ODM. Tafadhali. Na unajua vizuri sana qualification ambayo Oburu anabeba saa hii. My brother was Raila Amolo Odinga. Yeye mwenyewe hana any single qualification. He only qualified to be there courtesy of kifo ya Raila Amolo Odinga. Kama Raila angelikuwa hai, Oburu angeliongelewa saa hizi. Angeliongelewa saa hizi.
Sema alikuwa advisor kubwa sana.
Advisor nyuma ya jikoni. Uko na evidence yote kwa advisor Raila Amolo Odinga? Oburu tumemsikia tu. Wacha niwaambie namna hii. Tuseme tu ukweli, tusidanganyane. Baada ya kifo cha Raila Amolo Odinga ndio Oburu saizi ametajika ama amesikika kama party leader. Which means baba angelikuwa saizi, Oburu angelikuwa. So kama kuna mtu wa ODM alikuwa na qualify kwa deputy president was one Raila Amolo Odinga, not Oburu Odinga. Bado
So tukienda kwa sasa Mount Kenya, tumeona Gachagua juzi amesema kila watu waunde vyama zao na watu wavunje vyama zao ndogo ndogo kama PNU wamjoin. Na tukiangalia pale Mount Kenya saa hii ndume ni wawili. Kuna wale wanaomsupport Mheshimiwa Gachagua, anasema yeye ndio kingpin wa mlima. At the same time tuko na Mheshimiwa DP, na so far hatuoni Mount Kenya East. Mount Kenya East imepasuliwa, hatuoni watu wa Mount Kenya West, hatuoni watu wa Mount Kenya West wakisupport hawa Kikuyu community, wakimsupport Mheshimiwa Kindiki. Na Mount Kenya hiyo inasemekana Mount Kenya ni moja, ndugu yangu, na watoto wanasema wavunje vyama ndogo ndogo waingie. So do you think Mheshimiwa Kindiki 2027 atadeliver kura kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto na Gachagua yupo Ama no?
Maana usemi Mount Kenya.
Jambo la kwanza, I want to say this very clear. Gachagua is a threat to the nation. Hata kama kuna mtu tunaweza tangaza ikuwe janga la kitaifa, ni one Rigathi Gachagua. Manake huyo ni mkabila. Jambo la kwanza. Manake hana agenda nyingine, anataka tuhakikishe kwamba ameweka community yake mahali fulani, wa support vitu fulani. Ndio manake sasa unaona kuja na dhana kwamba anasema vyama vyote vivunjwe, chake peke ndio kibakie. Nataka niwaambie namna hivi. Twende siasa, ukiniambia kwamba Rigathi Gachagua ni kingpin wa Mount Kenya, nataka uniambie saa hizi kati ya wabunge 260 ana wabunge wangapi wamechaguliwa kwa chama chake? How many MPs ambao wamechaguliwa kwa chama cha Rigathi Gachagua?
Lakini ukumbuke DC mzee mwaka
Ni wangapi mwaka mmoja, lakini ana wabunge wangapi? Manake siasa si mashindano, ni siasa ni karata ya numbers.
kuna MCA wawili
Ana MCA wawili, ana mbunge mmoja out of 290. So kama na wafuasi, huwezi hesabu wafuasi kama mahindi.
na wafuasi,
Wafuasi wanahesabika baada ya kura. Ndio maana nikamwambia saizi ndugu zangu, fundi mwenyewe Daktari William Samoei Ruto hajaanza kazi. Saizi bado Ruto anafanya kazi, hajaanza kazi. Sasa ile fundi atafufua KCU 194H. Hiyo ni gari ambayo tulitumia campaign 2022. Ndio mtajua siasa ni nini. Hizi mikutano zote rais anafanya saa hizi kidogo tu, hiyo ni kazi anafanya, anazindua.
Mheshimiwa,
So hakuna utaambiwa kwamba mheshimiwa, na nikitaka niwaambie, naelewa swali lako. Ukisikia nataja rais, that is a pair. Nataja Rais William Samoei Ruto na nataja Kindiki. So ukitoa Kindiki kwa rais, rais hayuko. That is why sasa tuko na power so Mount Kenya. Tunakata mlima. Tunakata. Manake siasa ya 2027 hatuchagui watu kwa sababu ya kabila lao. Tunachagua watu kwa sababu ya kazi ambayo wamefanyia Wakenya. So kama Rigathi Gachagua, former DO, Mr. Quarter Term, kama kuna kazi amefanyia watu wa Mount Kenya, ajitokeze hapo. Because the only qualification jamaa na hold sahi ni Mkikuyu. Nothing else. Hakuna kitu ambayo anasema alifanya mswada mmoja au mbili au tatu. Tafadhali.
do you think Kindiki atadeliver kura?
Sio Kindiki atadeliver, si kura tu paka na kazi. Ndio maana nimekwambia sasa tuko na power so. Tunakata Mount Kenya. Nataka niambie ndugu zangu za Mount Kenya, tafadhali tunawapenda sana. Nataka nijue, nataka jamii ya Mount Kenya wasikie vizuri. Kama kuna jamii imetapakaa Kenya mzima, ni jamii ya Wakikuyu. Wasikubali kutumiwa kwa sababu ya mkoa fulani. Kwetu Turbo wako, kwetu Eldoret wako, kwetu Kakamega wako. Ina maana kwamba we want to speak one nation called Kenya. So Kindiki is going to deliver, sio kwa sababu anatoka Mount Kenya, because he is competent. Nataka tufanye campaign ya one Kenya, one nation, one republic. So usiniambie ni support Oparanya kwa sababu ni Mluhya mwenzangu. Uluhya wake na Uluhya wangu hautatusaidia. I want us to look at somebody's development track record. Huyu jamaa amefanyia nini watu wa Kakamega mwanzo? Number 2, chama gani Oparanya amewai run ambayo imefunga mkoa wa Magharibi?
Chama kubwa ODM, ODM chama.
Chama gani amewai run? Amekuwa deputy wa ODM. Unajua ODM ilikuwa ya nani? Unajua ODM ilikuwa ya nani?
Lakini mwalimu,
So jambo la kwanza nataka Oparanya atengeneze chama chake, aende mkoa wa Magharibi, afunge mkoa wa Magharibi, watu wote wakuwe nyuma yake, then he can start talking about becoming the deputy president. For now, let him spare that nonsense, please.
Lakini unajua una moja methali ya wahenga, fimbo ya mbali haiui nyoka.
Oh, nini?
Sasa unajua fimbo ya karibu unaikataa Oparanya.
Hiyo ni methali, na hapa tuongelee fimbo, tunaongelea kazi ya serikali. Tafadhali tusichanganye. Hapa tuongelee mambo ya fimbo. Hapa tunaongelea kazi ambayo rais anafanya. Ukiniambia affordable housing nakupeleka Jogoo nikuonyeshe. Ukiniambia Mau Summit Road nakutembeza nikuonyeshe. Ukiniambia sahi Hustler Fund, Nyota, kazi mtaani, hizo vitu niambie. Si tusifanye karata bana. Tusifanye karata, alafu na upuzi nataka.